Yes. Sauti iko sawa, director?
Hii maji before ikunywe tutainenea.
Ha.
Na akikunywa hii maji ataanza kuongea na uone mambo imeanza kubadilika na hata aanze kujiangalia.
Mimi hata nataka ongea niambie hivi tu zaidi.
Aanze kujiangalia shindo ama yeye ni yeye kweli. Ya, wacha tukaweze kuamini na tuombe. Baba, tumekuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari Jehova, tukitubu dhambi zote Jehova ambao tumetenda, tukijiambia na tukinena na Roho wako Mtakatifu Jehova, tumeikemea katika jina la Yesu Kristo my Father. Tumekuja kutubu hizo dhambi zote kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Hii ni maji nimeshika, maji ya kawaida Jehova, lakini nimeibadilisha ikawe damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Jehova. Nimeitakaza na damu iliyomwagika msalabani kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Father. Huyu ndugu atakapokunywa hii maji Jehova akaweze kunena na akaweze kuongea kwa sababu wewe ni Mungu wewe jemedari my Father. Ikaweze kubadilisha nguvu, ikaweze kumbadilisha mwana wa Mungu ili akaweze kujijua yeye ni nani Jehova. Roho yote aliyoko ndani yake Jehova ya kwamba inamuonyesha sio yeye mwana wa Mungu. Kupitia hii maji Jehova kuikunywa, wache ikaweze kumaliza hiyo nguvu zote, ikaweze kuimaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Amen. Kunywa maji. Boni.
Mm.
Boni.
Mm.
Unajua ni wapi tuko?
Mm.
Ha?
Mm.
Unajua huyu ni nani? Huyu. Huyu. Unamjua huyu ni nani?
Mm.
Hmm? Hamkumbuki? Mimi unanikumbuka? Ha? Unikumbuki hata kidogo? Huoni kama umeniona mahali? Eh? Na huyu? Hmm? Hakuna kitu unakumbuka? Hebu niambie kitu moja Boni. Hmm? Juu saa hii si tunaongea. Eh? Unakumbuka kila kitu tuanze hapa. Ni kitu gani unakumbuka?
Mm.
Hebu niambie.
Nini?
Mm.
Si home.
Home.
Mm.
Unakumbuka tu home.
Mm.
Home kuna nini unakumbuka hiyo home?
Sitaki kurudi huko.
Ha?
Sitaki kurudi huko.
Hebu ongeza sauti. Mimi najua unaweza ongea. Mimi najua unaweza ongea kabisa kabisa.
Mimi sirudi huko.
Ha?
Sirudi huko.
Hutaki kurudi huko? Okay, ni nini imehappen pale kwa nyumba? Ndio maana hutaki kurudi.
Sirudi huko.
Ha?
Sirudi huko.
Ati?
Siwezi rudi huko.
Huwezi rudi huko?
Yes.
Hata sisi hatutaki urudi huko. Ndio maana nakuuliza. Mm? Huyu ni mzazi wako kweli?
Ni kama sijui.
Hmm?
Sijui ni kama si yeye.
Ati?
Ni kama si wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Mm.
Ha?
Sitaki mambo yote ya huko.
Ebu, can you speak for yourself? Speak it out from A to Z.
Sitaki kitu yote ya huko.
Aha.
Sitaki hata kuwajua.
Aha.
Nataka kukaa peke yangu.
Aha. Ndio maana ile time yote huko unakuja nyumbani.
Mm.
Eh?
Mm.
Unajua, acha nikwambie kitu kingine. Venye wazazi wanatendea watoto, unapata mtoto anatoroka mpaka wewe mzazi unaachwa ukijiuliza mtoto wangu alienda wapi. Lakini mtoto anaweza nyamaza na kitu ndani yake na hata kuambia, lakini wakati atatoka hiyo mlango ndio utaishi ukimtafuta. So mtoto ukimtendea mabaya, ataishi akiwa amekuchukia, ataishi akichukia kwa hata atakuwa na ukimwambia aenda kwa anashinda unamwambia nini? Yeah.
So Boni nikuulize. Eh? Na usinidanganye, uniambie tu kweli. Eh? Wewe ni wa hiyo familia, tukiongea ukweli.
Sijui, ni kama si wa huko.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Mambo zenye ziko huko sitaki.
Hmm?
Sitaki mambo yenye iko huko.
Okay, zilianza lini?
Kitambo.
Eh?
Nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo ndivyo vitu zilianza?
Mm. Mm.
Oh, okay, wewe mwenyewe ulipata babako ama huna habari?
Hata sinanga habari.
Hmm?
Nikaa nilimpata sana. Nikiwa mdogo kabisa.
Uh-huh. So ukiwa mdogo kabisa ulipata nini?
Mm. Si hapo ndo nilipata, sasa si hapo ndo nilikuwa najua baba.
Huh?
Si hapo ndo nilikuwa najua baba.
Uh-huh. Okay, wait, kukaenda aje? Hebu niambie.
Mi sijui what happened, sijai muona tena.
Okay, wewe after umemjua alienda wapi?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui anything?
Sijui.
Okay, nini ingine unakumbuka ya huko kwenyu?
Sijui brother yangu kwenye alienda.
Eh.
Sijui.
Uh-huh.
Alienda sijui mahali alienda.
Na nini ilimtoa nyumbani?
Sio mamangu.
Hmm?
Huyo mwenye sijui mamangu.
Ndio mama huyo mwenye huyo ni mamako wa ukweli?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui?
Sijui. Lakini yeye ndo ameendelea.
Oh, yeye ndio amekulea.
Mm.
Okay, na huyo brother yako mwingine huyo mkubwa Jeff?
Sijui. Sasa si mimi niliwapata.
Muli grow na yeye pamoja, si ndio?
Eh.
Alafu saa hii haujai muona miaka ngapi?
Sijui ni tatu sasa nne.
Eh?
Tatu nne hapo.
3, 4.
Mm.
Ndizo hujamuona.
Eh.
Na hiyo miaka sijui 2 ulikuwa unasema ulikuwa unakaa na huko huko anarudi nyumbani. Ulikuwa unakaa wapi?
Huko Lakisama.
Eh?
Huko Lakisama.
Lakisama iko wapi? Hiyo Lakisama moja nasikianga.
Eh, hiyo yenye unasikia Kasarani huko.
Kasarani huko.
Eh.
Oh, so ulitoka nyumbani ukaenda Lakisama Kasarani.
Eh.
Kwako ama ulikuwa unafanya nini huko?
Si ndio sasa mimi nilienda kujikaisha.
Mhm.
Eh.
Ulikuwa umefukuzwa nyumbani?
Mimi nilitoka.
Ama ni mambo uliona inaenda vibaya?
Mimi kulikuwa kunaenda vibaya sana, mimi nikatoka nikaenda.
Mhm.
Sikurudi tena.
Mhm.
Eh.
Na hiyo ubaya ilikuwa gani?
Sikushinda hapo tukisumbuana
Mhm. Hebu niambie vile kulikuwa kunaenda ndio tujue vile tutasaidiana.
Sasa kaa hakuna amani.
Mhm.
Kuna kitu yake utajua.
Mhm.
Kwake huwezi ingia.
Mhm.
Wewe kazi tu ni kule ukae tu kwa huko kwa table room ushinde hapo ukikaa ukiwatch tu huko.
Mhm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi.
Mhm.
Sasa mimi nitashinda aje hapo kama mimi ni kitoto? Si hata si heri niende nikajitafutie source nikaenda kujitafutia life na huko.
Mhm.
Sasa mimi nimekuwa na huko for 2 years nikihustle huko.
Huko na huko Lakisama. Ulikuwa unafanya saa kazi gani huko ama ni ku hustle gani hiyo?
Zote zenye zimetokea.
Bora yani pesa.
Bora tu nipate pesa na nipate food.
Mhm. Aha.
Hivyo. Sasa hiyo ndio nimeishi kwa life yangu sasa.
Aha.
Eh.
Okay. So, umesema hujui, huna habari yote penye brother yako Jeff ako?
Sijui kwenye alienda mimi, sijui.
Eh? Eh?
Sijui kwenye ako.
Mnakuanga wangapi?
Tatu.
Watatu ni nani?
Msichana.
Ako wapi yeye?
Sijui.
Ndio unaweza penda kuwaona.
Sitaki mimi naacha nikae kwangu, acha nikae maisha yangu.
Na uko na familia?
Hapana.
Hauna? Basi ungependa kukaa na familia
Oh,
Ya nani?
yako? Ujisimamishe wewe mwenyewe.
Mimi.
Ujisimamishe wewe mwenyewe, upate kazi, utafute nyumba.
Kama ni kazi ni sawa, lakini si uniambie familia.
Kwa nini?
Hiyo mambo yenye naona mabima wao wanawake wanafanyia watu sitaki.
Ati kazi unaona?
Venye naona wanawake wakifanyia watu, alafu niambie nipate familia, alafu watoto wangu wafanywe hivyo. Acha nikae maisha yangu. Nikipata kazi nikuwe na nini.
Wacha nikupee siri moja. Unaona venye wewe umeona kwa hawa watu wengine ama kwa familia yenu, usiweke watoto wako hivyo. Watoto wako unawadedicate na unawaonyesha njia ya Mungu ni gani, na mambo inabadilika. Kwa hivyo usichukie kuwa na familia kama venye unaona na mama yako, baba yako ama wale watu wengine, usichukie. Chukua wako, wadedicate, za hata kama ni 10 walete kanisani, wadedicatiwe, waonyeshe njia ya Mungu na kukaa kwa Mungu ni nini. Yeah.
Unajua kitu moja Duncan,
Ndio.
huyu Boniface mi hata nimefurahia sana.
Mhm.
Kitu moja siku nafikiria ataongea ama ataweza kupata kurudi sawa, eh?
Mm. Mhm.
Because nimekuja kuona kumbe hiyo kukimbia ameona, alikuwa ameona hiyo ni kitambaa ama ni huyo mama. Ni huyo mama ama ni kitambaa, hata sijajua. Juu nimeona tu ametokea pale alafu akahepa. Alafu I think ni juu ya maombi. Ndio, I think ndio, that is why Boniface hataki kwenda nyumbani.
Maombi ndio. Yeah.
Eh?
Unaona wakati hiyo kitambaa imekuja ikakuja mahali pale. Hiyo kitambaa ndio nguvu yake.
Mhm.
Kwa maana nilikuwa na ukikanyanga hivyo
Mhm.
unamaliza nguvu.
Ukiekelea Biblia hivyo, hiyo kitambaa unaimaliza nguvu. Kwa sababu ile Mungu nguvu yenye Mungu ameweka ndani yangu na nguvu ile uko nayo ni vitu mbili tofauti. Kwa sababu mimi kupitia maombi na ile nguvu Mungu amenipea, nitaweza kumaliza nguvu zote za giza. Na nitaimaliza katika jina la Yesu Kristo. Yaani nitaionyesha hakuna kitu inaweza na siogopi. Kwa sababu ukiona katika maandiko inatuambianga, maandiko katika kitabu cha Isaiah 43, hapo kwanza inatuambianga usiogope wala usifadhaike. Haijalishi mambo yenye unapitia ama yenye unaona, usiyaogope. Hata ukipitia katika maji, ukipitia katika moto, ukipitia katika maji ambayo inaweza kubeba, usiogope. Wewe ingia katika hiyo maji, ukiwa na Mungu haitakubeba. Kwa maana nilikuambia tusipotee na tusiogope, tuendelee na kuomba na Mungu atatenda. Kwa maana umeona tumeomba na hiyo roho ikaenda. Yeah.
So huyo si mtu.
Huyo si mtu, ni ile Yeah.
Ni spirit.
Kwa maana unaonanga hata akienda mahali ameenda kulala hivyo, anaonanga ni kaa inamfuata. Kwa sababu bado inakimbizana na yeye. Na yeye.
So anakaa mtu lakini si yeye.
Si mtu.
Yeah.
So kenye tutafanya ni kwamba tutaomba Mungu ndio ile roho iache kumfuata na tumdedicate.
Nimesikia ikicheka ikisema imefurahia sana Kuniona mtoto wako.
Kuniona.
So imekuwa ikimtafuta.
Imekuwa ikimtafuta ndio imwangaishe. So na sisi tutaomba Mungu na haitamuona. Roho yote ya giza haitamuona na haitamuweza na haitamuhangaisha. Hiyo roho itakuwa inakuja kumzingira, napata kuna waka moto. Juu ya nguvu za Yesu ambazo zenye zimemlinda, tutaitisha malaika wa Yesu, tutaitisha malaika wakaweze kumzingira na damu ya Yesu ikaweze kumzingira. So hata ile roho ikikuja kumwataki inapata hawezani naye kwa sababu ya ile moto ambayo iko mahali pale. Yeah.
Duncan, unajua kama si wewe hatungejua Boniface ako huko kwa msitu. Kuongea tu kweli. Umesema uko na familia?
Mimi niko na familia. Ndio.
Na watoto ni kama watu ngapi?
Niko na mtoto mmoja.
Oh, ka first born.
Ndio.
Asante sana mazee.
Asante.
Naweza kosa njia ya kukulipa lakini shukrani.
Sawa, asante.
Sisi hatungejua. Boniface. Yeah. Duncan, sijui umtafutie hata kama ni slippers.
Avae.
Ama zile ni za nani? Zile ni zako?
Hizo ni zangu.
Oh, sawa, sawa, sawa. Oh, zile ulikuwa umempa akatupa?
Ndio.
Okay. Yaani unapewa slippers nzuri hivi unatupa. Na hii economy. Vaa. Leta natuona vizuri? Boniface, kuna kitu ningependa kusema before tutoke hapa because najua hautaki kusikia anything to do with your place, hautaki anything.
Najua watu wengi saa hii wanasema mambo ya Mungu na wanasema washa haribu makanisa. Kanisa ni ya muhimu sana ukijua ni nini unaendea wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia kijana kama huyu, unaona huyu kijana ameweza kuvaa nguo mzuri, ameweza kuvaa kiatu, ameweza kukaa mbele ya watu. Na hata kama angekuwa ananuka ama angekuwa anakaa aje, tungekaa naye tu hapa tuongee naye. So unaona huyu kijana venye amevaa na amekubali kukaa na brother Dan hapa. So usiogope kuenda kwa Mungu, endelea tu kukaa kwa Mungu na uombe na ujue kenye umeendea kwa Mungu. Usisikilize watu kwa sababu saa hii watu wanatupwa na wanapotezwa na watu. Ukipea masikio yako watu, utasikia mambo mengi na utakaa bila kujua kanisa. Na ukikaa bila kujua kanisa, na ukikaa bila kujua Mungu, ni mambo mengi sana itakuataka. So kaa kwa Mungu, kaa ukipenda kujua njia za Mungu venye unafaa kukaa, usikubali kunenewa na mtu yeyote. Na Mungu najua anatendanga.
Boniface, kuna kitu ungependa kusema?
Sirudi home. Sirudi huko. Nataka kazi nikae na huku. Nataka kazi lakini sirudi huko.
Unataka kazi lakini urudi huko?
Eh.
Unataka kazi lakini urudi huko. Hata kitambo ulikuwa unakaa na nani? Peke yako?
Nikae peke yangu. Acha nikae maisha yenye nimezoea yangu.
Hutaki kwenyu?
Sitaki.
Boniface. Ungependa kuokoka? Ungependa kuokoka? Ama wewe unatakaje?
Juu mimi sitaki kusikia tena tumekusaidia leo tena kesho tusikie umerudishwa. Najua, I know your belief is kidogo, maybe, I don't know. Ama unataka amani kwanza?
Amani kwanza.
Ha?
Amani kwanza.
Amani kwanza. Pastor, omba hata before tutoke hapa.
Yeah. Kwenye tutaomba.
Tuanze safari.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako Jehova jioni ya leo tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako na utukufu wako, na siku ya leo umetuwezesha Jehova tukaweza kuona uwepo na nguvu na neema yako Jehova na uzima wa milele mwana wa Mungu. Tunakutii, tunakuinua, tunasema unastahili na unastahili kuinuliwa na kuabudiwa Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Ni asante Jehova kwa sababu ya huyu kijana umetuwezesha Jehova kujua mahali hapo Jehova mwana wa Mungu, ukaweze kumtendea na ukaweze kumuonekana, ukaweze kumbariki kwa sababu wewe ni Mungu, wewe jemedari my Father. Na ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen. Sasa kenye tungefanya tubarikisha huyu ndugu ndiye aweze kubarikiwa kwa sababu ya yale mambo ambayo ametufanyia. Ameng'ang'ana sana pia kututafuta ndio tuweze kujua huyu kijana mahali yako.
Na tumetoka mbali wadau.
Yeah.
Tutoka all the way from Nairobi to here.
Yeah.
It's a very long, long distance.
So kenye tutafanya, tutabarikisha huyu ndugu ndio hata mambo yake iwe mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako kwa sababu ya neema na utukufu wako Jehova ulioweka ndani yetu mwana wa Mungu. Huyu ndugu Jehova, Brother Dan my Father, nimemkabidhi mikononi mwako Jehova mwana wa Mungu kwa sababu ya yale yote umemtendea, amefanya my Father, my Redeemer, amefanya kazi ngumu my Father ya kuangalia huyu ndugu Boni mwana wa Mungu. Mtendee, muinue Jehova, mbariki katika familia yake, nyumba yake my Father, mbariki na kazi ya mikono yake Jehova. Fungua njia zake za kazi my Father, fungua njia zake za kazi Jehova. Milango yote ya njia iliyofungwa Jehova my Father, nimeikemea iliyofungwa Jehova ikaweze kufunguka kwa sababu wewe ni Mungu jemedari Jehova. Walionena mabaya kinyume naye my Father my Redeemer, nimekemea katika jina la Yesu Kristo my Father. Walionena mabaya Jehova ikaweze kuwa baraka my God, kwa sababu wewe ni Mungu jemedari my Father. Mtendee makuu Jehova na umuinue my Redeemer, mtendee makuu Jehova, mfungulisha kwa sababu wewe ni Mungu. Unatenda Jehova, unatenda my Father, na najua ya kwamba unatenda na utamuinua katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen.
Guys,
Nikienda unione. Yeah.
Guys, thank you so much. Mimi sijui niseme nini. It's a victory. You have been working with us day in and out. But let us hope that all is going to be fine. Nawapenda sana watu wangu. You're the best. Santeni.